Mheshimiwa Spika, mwezi Machi mwaka 2024, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alitimiza miaka mitatu toka ameingia madarakani. Katika kipindi hicho cha uongozi wake mafanikio makubwa yamepatikana. Kwenye upande wa barabara, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani Machi 2021, mtandao wa barabara za lami ulikuwa kilomita 10,830.2. Hadi kufikia Machi mwaka huu 2024, mtandao wa barabara za lami umeongezeka na kufikia kilomita 12,028.7. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, miradi ya barabara 25 zenye jumla ya kilomita 1198.5 imekamilika kujengwa katika mikoa mbalimbali nchini. Barabara hizo Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara ya Tabora Koga Mpanda Loti 2 Komanga Kasinde kilomita 120 mkoani Tabora, ujenzi wa barabara ya Tabora Usesula Koga Mpanda Loti 3 Kasinde Mpanda kilomita 118 mkoani Katavi, ujenzi wa barabara ya Tabora Usesula Koga Mpanda Loti 1 Usesula Komanga kilomita 115 mkoani Tabora, ujenzi wa barabara ya Sumbawanga Matai Kasanga Port kilomita 107 mkoani Rukwa, ujenzi wa barabara ya Nyahua Chaya kilomita 85.4 mkoani Tabora, ujenzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay kilomita 66 mkoani Ruvuma, ujenzi wa barabara ya Kidahwe Kasulu kilomita 63 mkoani Kigoma, ujenzi wa barabara ya Nyamuswa Bunda Bulamba kilomita 55 mkoani Mara, ujenzi wa barabara ya Njombe Moronga kilomita 53.9 mkoani Njombe, ujenzi wa barabara ya Moronga Makete kilomita 53.5 mkoani Njombe, ujenzi wa barabara ya Mpemba Isongole kilomita 51.2 mkoani Songwe, ujenzi wa barabara ya Makutano Nata Mugumu sehemu ya Makutano Sanzate kilomita 50 mkoani Mara, ujenzi wa barabara ya Lusitu Mawengi kilomita 50 mkoani Njombe, ujenzi wa barabara ya Nyakanazi Kakonko Kabingo kilomita 50 mkoani Kigoma, ujenzi wa barabara ya Loliondo Mto wa Mbu sehemu ya Waso Sale Junction kilomita 50 mkoani Arusha, ujenzi wa barabara ya Chunya Makongorosi kilomita 39 mkoani Mbeya, ujenzi wa barabara ya Ludewa Kilosa kilomita 24 mkoani Morogoro, ujenzi wa upanuzi wa barabara ya Kimara Kibaha kilomita 25.7 pamoja na madaraja ya Kibamba Kiluvya na Mpiji mkoani Dar es Salaam, ujenzi wa barabara sehemu ya Kusenyi Suguti kilomita 5 mkoani Mara, ujenzi wa barabara ya Ardhi Makongo Goba sehemu ya Ardhi Makongo kilomita 5 mkoani Dar es Salaam, upanuzi wa barabara ya Moroko Mwenge kilomita 4.3 mkoani Dar es Salaam, ujenzi wa barabara Tegeta Kibaoni Wazohili Goba Mbezi Morogoro Road Mbezi Mwisho sehemu ya Wazohili Madale kilomita 4.2 mkoani Dar es Salaam, ujenzi wa barabara ya Tungi Kibada kilomita 3.8 mkoani Dar es Salaam, ujenzi wa barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola sehemu ya Kitunda Kivule kilomita 3.2 mkoani Dar es Salaam, na upanuzi wa daraja la Gerezani na barabara ya maingiliano ya kilomita 1.3 mkoani Dar es Salaam. Katika kipindi hicho cha miaka mitatu tangu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, jumla ya miradi barabara 74 zenye urefu wa kilomita 3794.1 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kati ya miradi ya barabara hizo 74, utekelezaji wa miradi 12 umefikia asilimia 70 au zaidi, na miradi 62 utekelezaji wake upo chini ya asilimia 70. Miradi hiyo imeonyeshwa katika aya ya 17 ya kitabu cha hotuba ya bajeti ya wizara. Ujenzi wa madaraja makubwa, Mheshimiwa Spika, katika miaka mitatu ambayo tunaazimisha, Mheshimiwa Rais toka ameingia madarakani amekamilika kujengwa madaraja 8: daraja la Wami mkoani Pwani, daraja la Tanzanite mkoani Dar es Salaam, daraja la Gerezani mkoani Dar es Salaam, daraja la Mpwapwa mkoani Dodoma, daraja la Kiegea mkoani Morogoro, daraja la Ruhuhu mkoani Ruvuma, daraja la Kitengule mkoani Kagera na daraja la Msingi mkoani Singida. Katika kipindi hicho ujenzi wa madaraja makubwa matano uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji kama ifuatavyo. Daraja la JPM Magufuli Kigongo Busisi mkoani Mwanza uko asilimia 88 na tunalenga likamilike kufika mwaka huu Disemba 2024. Daraja la Mbagala mkoani Mtwara liko asilimia 66. Daraja la Pangani mkoani Tanga liko asilimia 23. Daraja la Mbambe mkoani Pwani liko asilimia 25 na daraja la Simiyu mkoani Mwanza liko asilimia 15. Kwa upande wa viwanja vya ndege, Mheshimiwa Spika, Serikali ya awamu ya sita imekamilisha ujenzi wa viwanja vitatu katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, ambavyo ni viwanja vya ndege vya Songea, Mtwara na Songwe. Katika kipindi hicho serikali imeendelea na utekelezaji wa miradi ya viwanja vya ndege 7 ambavyo vipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Viwanja hivyo ni Msalato Airport tuko asilimia 56.9 kwa kazi za ujenzi wa miundombinu ya kutua na kurukia ndege na asilimia 22.56 kwa kazi za ujenzi wa jengo la abiria na majengo mengine. Musoma Airport tuko asilimia 55, Iringa Airport tuko asilimia 90, Kigoma Airport awamu ya tatu tuko asilimia 3.7, Sumbawanga Airport tuko asilimia 8.4, Shinyanga Airport tuko asilimia 11 na Tabora Airport awamu ya tatu tuko asilimia 38. Taarifa za manunuzi zinaendelea kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Lake Manyara, Iringa awamu ya pili na kiwanja cha ndege cha Tanga. Kuhusu kudhibiti uzito wa magari, kuzuia uharibifu wa miundombinu ya barabara ni jambo la lazima na zoezi endelevu kwa kuwa tabaka la lami la barabara hujengwa kwa gharama kubwa. Wizara ina mpango wa kufunga mizani yenye teknolojia inayopima uzito wa magari yakiwa kwenye mwendo, yani weigh in motion system, katika vituo vyote vya mizani nchini ili kutatua changamoto ya msongamano wa magari katika vituo vya mizani. Nishaagiza ndani ya wizara na tunaanza kutekeleza hii bajeti ninayoomba Mheshimiwa Spika. Katika bajeti tunapanga kujenga mizani 32 kama weigh in motion. Lengo ni kuwa na jumla ya mizani 110 ifikapo mwaka 2026-27. Mizani hii yenye teknolojia ya kisasa hufungwa barabarani ili kuchuja magari ambayo hayazidi uzito na kuyaruhusu kuendelea na safari. Hivyo msafirishaji hata lazimika kuingia katika kituo cha mizani endapo gari lake halitabainika kuzidi uzito katika mizani ya weigh in motion. Lakini hivi sasa Mheshimiwa Spika, tunakuta msongamano wa magari kwenye mizani, hata magari ambayo hayajazidi uzito, lakini teknolojia hii itatusaidia kuondoa hiyo kero. Fanya marekebisho katika maeneo hatarishi yaliyopo barabara kuu ya kwenda Zambia ili kupunguza ajali za barabarani. Eneo la Mlima Kitonga lenye urefu wa kilomita 7.6 kwa kufanya upanuzi wa kona 5 zenye urefu wa kilomita 1.6 na upana wa mita 5. Ujenzi utaendelea kwa awamu hadi mlima wote wa Kitonga upitike bila shida yoyote. Ujenzi wa maeneo ya maegesho, barabara za dharura na barabara za mchepuo yenye urefu wa kilomita 2.8 kwa kiwango cha lami umefanyika ili kutenganisha malori na magari mengine katika eneo la Inyala mkoani Mbeya. Mheshimiwa Spika, hayo ni machache katika mengi mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeyafanya katika sekta ya ujenzi. Hakika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama na rais mwenye maono, mwonyesha njia na mchapakazi. Tunamwombea afya njema na maisha marefu ili aendelee kuiongoza Tanzania yetu kufikia mafanikio makubwa kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kuhusu uharibifu mkubwa wa miundombinu na barabara na madaraja kutokana na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeathirika na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta athari za kimazingira katika maeneo mbalimbali dunia nzima. Athari hizo kwa Tanzania zimejidhihirisha kupitia mvua kubwa za El Nino zilizonyesha kwa takriban miezi 9 mfululizo kuanzia Septemba mwaka jana hadi hivi sasa mwezi huu wa Mei. Mvua hizo zimesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara na madaraja kote nchini. Mikoa iliyoathiriwa zaidi ni Lindi, Ruvuma, Morogoro, Singida, Tabora, Dodoma, Kilimanjaro, Songwe, Simiyu, Mbeya, Rukwa, Mwanza, Dar es Salaam, Pwani, Arusha, Njombe, Iringa, Mtwara, Shinyanga na Manyara. Mheshimiwa Spika, vile vile kimbunga Hidaya kiliyakumba maeneo ya pwani ya nchi yetu na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Pwani. Mvua kubwa zilizoambatana na kimbunga hiki zilisababisha kukatika kwa mawasiliano baina ya mikoa ya Pwani na Lindi, eneo la Mikengende, Songas, Somanga na Matandu na Ngurukuru. Maeneo mengine yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa ni katika barabara na Ngurukuru Liwale, daraja la Miguruwe, eneo la Zinga na eneo la Mlowoka, Kilanjelanje na Michinga na Michiga, daraja la Mtombwe Mkulu na daraja la Kigombo, pamoja na Tingi Kipatimu, eneo la Mto Liomanga na eneo la Mto Chumo. Mheshimiwa Spika, wakati tuko site kule tukisimamia barabara, kuna mamalishe walitusaidia kutupikia chakula, nimewakaribisha bungeni, naamini baadaye watatambulishwa. Kuna makapteni Walitusaidia kututoa Somanga kwenda Kilwa Masoko. Makapteni watatu vijana tumewakaribisha, naamini baadaye watatambulishwa. Lakini kuna mzee Kimbwembwe aka mzee wa Jogoo naye yupo pamoja nasi, naamini baadaye wataingia humu kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika ili tuweze kuwatambua. Kwa ujumla, uharibifu uliotokea katika barabara ya Mtwara Lindi Dar es Salaam ni mkubwa na hivyo barabara yote inatakiwa kujengwa upya. Tayari manunuzi kwa ajili ya ukarabati wa kiwango cha lami wa kipande cha barabara ya Mtwara Mingoyo yapo katika hatua za mwisho na ujenzi unatarajiwa kuanza mwezi Julai mwaka huu. Mheshimiwa Spika, serikali ilichukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa mawasiliano katika maeneo yaliyoathirika yanarejea. Hadi Mei 2024 kiasi cha shilingi bilioni 72 zilitolewa kwa ajili ya kurejesha mawasiliano. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha za dharura. Tathmini ya jumla iliyofanyika imeonyesha kuwa mahitaji halisi kwa ajili ya miundombinu iliyoathirika na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya ni shilingi trilioni 1.07. Serikali inasubiri taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa TMA kuhusu kumalizika kwa msimu wa mvua kwa ajili ya kuendelea na ukarabati na matengenezo ya maeneo yaliyoathiriwa. Vile vile wizara kupitia taasisi zake ERB na TANROADS inaandaa utaratibu wa kutumia wataalamu wa ndani waliostaafu, yani retired but not tired, katika ujenzi wa matengenezo ya barabara. TECU inaendelea kuwatumia wahandisi wabobezi waliostaafu katika usanifu na usimamizi wa miradi. Hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza utegemezi wa wahandisi washauri kutoka nje. Jambo hili la kutumia wastaafu pia linatoa fursa kwa wataalamu waliochipukia na ngazi ya kati kujifunza kutoka kwa wastaafu wabobezi ambao wako nyumbani wakati wa ujuzi wao na wakati ujuzi wao bado unahitajika katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, kuhusu miradi kwa utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi PPPP. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa miradi ya miundombinu hasa barabara na madaraja inaigharimu serikali kiasi kikubwa cha fedha. Ili kuipunguzia serikali gharama kubwa za utekelezaji wa miradi hiyo, wizara imeanza kuishirikisha sekta binafsi kwa utaratibu wa PPP. Lengo la kutumia utaratibu huu ni kujenga miundombinu na inasaidia kutekeleza miradi kwa wakati. Katika miradi ya barabara, serikali inakusudia kutekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Kibaha Chalinze Morogoro Dodoma Expressway yenye urefu wa kilomita 423.8 kwa mfumo wa kulipia, yani toll road system. Mheshimiwa Spika, kuhusu utekelezaji wa miradi kwa utaratibu wa EPC plus F. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, EPC plus F iko wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana. Serikali imepanga kutekeleza miradi 7 ya ujenzi wa barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 2035 zenye kugharimu shilingi trilioni 3.7 kwa utaratibu wa Engineering, Procurement, Construction and Finance, yani EPC plus F. EPC plus F ni mfumo wa utekelezaji wa miradi kwa kutumia makandarasi ambao wanahusika katika taratibu za kumpatia mgharamiaji wa mradi kwa njia ya mikopo. Mfumo huu kwa nchi yetu ni mpya na lengo la kutumia mfumo huu ni kupunguza utegemezi wa fedha za ndani katika ujenzi wa barabara zetu. Serikali inaendelea na mazungumzo na makandarasi kuhusu ugharamiaji wa miradi yote 7 ili kupata fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii. Napenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge kuwa dhamira ya serikali ya kutekeleza miradi hii ya EPC plus F bado ipo pale pale. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nieleze kwa muhtasari madaraja. Mheshimiwa Spika, maelezo kuhusu utekelezaji wa miradi ya barabara na madaraja yameonyeshwa katika aya ya 42 mpaka 129 ya kitabu cha hotuba yangu. Miradi ya barabara na madaraja iliyosainiwa kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, pamoja na utekelezaji wa miradi inayoendelea, serikali imeamua kutekeleza miradi mipya ya ujenzi wa barabara ili kuhakikisha wananchi wanaotumia miundombinu bora ya barabara wanatumia miundombinu bora ya barabara. Katika mwaka wa fedha 2023/24 mikataba ya ujenzi, ukarabati, usanifu wa miradi 25 mipya ya barabara, madaraja na mizani ilisainiwa. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda miradi hii 25 kwenye hii hotuba ninayoisoma pamoja na kwenye kitabu inapatikana miradi yote hii 25. Mheshimiwa Spika, kuhusu mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, kuhusu miradi kwa utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi PPPP.
Mheshimiwa Spika, ujenzi wa miradi ya miundombinu hasa barabara na madaraja inaigharimu serikali kiasi kikubwa cha fedha. Ili kuipunguzia serikali gharama kubwa za utekelezaji wa miradi hiyo, wizara imeanza kuishirikisha sekta binafsi kwa utaratibu wa PPP. Lengo la kutumia utaratibu huu ni kujenga miundombinu na inasaidia kutekeleza miradi kwa wakati. Katika miradi ya barabara, serikali inakusudia kutekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Kibaha Chalinze Morogoro Dodoma Expressway yenye urefu wa kilomita 423.8 kwa mfumo wa kulipia, yani toll road system. Mheshimiwa Spika, kuhusu utekelezaji wa miradi kwa utaratibu wa EPC plus F. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, EPC plus F iko wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana. Serikali imepanga kutekeleza miradi 7 ya ujenzi wa barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 2035 zenye kugharimu shilingi trilioni 3.7 kwa utaratibu wa Engineering, Procurement, Construction and Finance, yani EPC plus F. EPC plus F ni mfumo wa utekelezaji wa miradi kwa kutumia makandarasi ambao wanahusika katika taratibu za kumpatia mgharamiaji wa mradi kwa njia ya mikopo. Mfumo huu kwa nchi yetu ni mpya na lengo la kutumia mfumo huu ni kupunguza utegemezi wa fedha za ndani katika ujenzi wa barabara zetu. Serikali inaendelea na mazungumzo na makandarasi kuhusu ugharamiaji wa miradi yote 7 ili kupata fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii. Napenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge kuwa dhamira ya serikali ya kutekeleza miradi hii ya EPC plus F bado ipo pale pale. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nieleze kwa muhtasari utekelezaji wa bajeti iliyoidhinishwa na bunge lako tukufu kwa mwaka wa fedha 23/24. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2023/24. Kwa upande wa miradi ya barabara na madaraja, Mheshimiwa Spika, maelezo kuhusu utekelezaji wa miradi ya barabara na madaraja yameonyeshwa katika aya ya 42 mpaka 129 ya kitabu cha hotuba yangu. Miradi ya barabara na madaraja iliyosainiwa kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, pamoja na utekelezaji wa miradi inayoendelea, serikali imeamua kutekeleza miradi mipya ya ujenzi wa barabara ili kuhakikisha wananchi wanaotumia miundombinu bora ya barabara wanatumia miundombinu bora ya barabara. Katika mwaka wa fedha 2023/24, mikataba ya ujenzi, ukarabati, usanifu wa miradi 25 mipya ya barabara, madaraja na mizani ilisainiwa. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda, miradi hii 25 kwenye hii hotuba ninayoisoma pamoja na kwenye kitabu inapatikana miradi yote hii 25. Mheshimiwa Spika, kuhusu mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, pamoja na miradi hiyo, wizara kupitia TANROADS itaanza utekelezaji wa mradi wa kimkakati wa ujenzi wa daraja la Jangwani ambao ni sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa maendelezo ya bonde la Mto Msimbazi. Daraja litakalojengwa lina urefu wa mita 390 pamoja na barabara unganishi yenye urefu wa mita 710 na kina cha mita 15.5 kutoka usawa wa bahari. Daraja hili litakapokamilika litatatua changamoto ya kujaa kwa maji katika barabara ya Dar es Salaam Morogoro eneo la Jangwani wakati wa mvua na kusababisha kufungwa kwa barabara hiyo mara kwa mara. Tathmini ya zabuni ili kumpata mkandarasi mhandisi mshauri zinaendelea. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ambayo inalenga kuondoa kero za msongamano wa magari katika majiji. Naomba niitaje, Mheshimiwa Spika. Miradi hiyo ni pamoja na upanuzi wa barabara ya Mwanza Usagara daraja la JPM kuwa njia 4 ina urefu wa kilomita 37. Tutaanza na sehemu ya Mwanza Usagara yenye urefu wa kilomita 22. BRT awamu ya tatu, mradi huu unahusisha barabara ya Nyerere kuanzia makutano ya barabara ya Kivukoni na mtaa wa Azikiwe hadi Gongo la Mboto, urefu wa kilomita 23.33. BRT awamu ya 4 kilomita 30.12, mradi huu unahusisha barabara ya Ali Hassan Mwinyi Moroko Mwenge Tegeta na kipande cha Mwenge Ubungo. BRT awamu ya 5 kilomita 27.6, mradi huu unahusisha barabara ya Mandela kuanzia makutano ya Ubungo mpaka Bandarini, makutano ya Mandela na Tabata kuelekea Tabata Segerea na Tabata Kigogo. Upanuzi wa barabara ya Mbagala Rangi Tatu Kongowe Kilomita 3.8 likiwemo daraja la Mzinga ili kupunguza ajali na kero kubwa ya foleni katika eneo hili. Upanuzi wa barabara ya Mwai Kibaki kuanzia Morocco Shoppers Plaza kwa Nyerere, Kawe Roundabout kupita huko Kawe chini mpaka Afrikana, jumla ya kilomita 11.6. Upanuzi wa barabara ya Uyole Ifisi Songwe Airport jijini Mbeya yenye urefu wa kilomita 36 kutoka njia mbili kuwa njia nne na kazi inaendelea. Mheshimiwa Spika, taongeza spidi. Ukamilishaji wa ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma unaohusisha ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya mzunguko wa nje wenye jumla ya kilomita 112.92. Barabara hizi ni mbili, Mheshimiwa Spika. Kuna kipande cha kuanzia Ihumwa Dry Port karibu na mji wa serikali Matumbulu Nala, kipande hiki na kilomita 60.62, na kipande kingine ni cha kuanzia Nala njia ya Singida uelekeo wa Iringa Road kupitia Veyula mpaka Mtumba Ihumwa Dry Port kina kilomita 52.3. Ujenzi wa barabara hapa Dodoma ya mzunguko wa ndani kuanzia Bahi Roundabout, Imagi Image Roundabout, Ntyuka Roundabout na Makulu Roundabout ina kilomita 6.3. Ujenzi wa barabara ya mzunguko wa kati hapa Dodoma kuanzia 88 Miyuji, Mnadani Sekondari, Mkonze, Ntyuka hadi 88 kilomita 47.2. Lakini vile vile pale Morogoro, Mheshimiwa Spika, ukiwa unatoka Dar es Salaam Morogoro mjini, tumeona kuna uhitaji wa kufanya upanuzi wa barabara kuja huku Dodoma eneo la kumlazi Mheshimiwa Spika. Hapa Dodoma nje ya Bunge tunapanga kupanua barabara kuelekea Morogoro eneo la kuanzia hapa Bunge hadi mji wa serikali Mtumba ili kupunguza foleni na usumbufu mkubwa. Mheshimiwa Spika, pia ujenzi wa barabara za mchepuo za Singida eneo la Kisaki, Kititimo, Mtipa, Manga. Lakini upande wa Iringa tunapanga upande wa stendi ya Igumbilo, Kihesa, Kilolo kilomita 7. Upande wa Kilimanjaro kwa Sadala, Mheshimiwa Saashisha, naona Mheshimiwa Jessica naye anapiga makofi. Upande wa Iringa tumejipanga, na Songea eneo la Namanditi Changalawe kilomita 14.4. Ujenzi wa barabara za kupunguza msongamano mkoa wa Morogoro eneo la Msamvu Kinguliwa kilomita 7, lakini na Msamvu Kihonda kilomita 5 na Msamvu Mafiga kilomita 3 ili kufungua mji wa Dodoma kwa wale ambao wanaelekea Iringa, Mbeya na wanaokuja Dodoma, kupunguza muda ambao tunaopoteza muda mwingi na watumiaji wa magari. Ushirikishaji wa sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, miradi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, madaraja, viwanja vya ndege, vivuko na majengo inagharimu fedha nyingi na hivyo kuhitaji uwekezaji mkubwa. Ni dhahiri kubwa serikali pekee haitakuwa na uwezo wa kutekeleza miradi hii yote kwa wakati kutokana na ufinyu wa bajeti. Ili kuipunguzia serikali gharama kubwa za utekelezaji wa miradi hiyo sambamba na kupunguza muda mrefu unaotumika katika kutekeleza miradi, wizara inakaribisha ushiriki wa sekta binafsi kwa utaratibu wa PPP. Serikali imefanya maboresho makubwa katika sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi sura namba 103 kwa lengo la kuvutia uwekezaji katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu. Miradi mingine iliyoainishwa na wizara ambayo inawezekana kutekelezwa kwa utaratibu wa PPP ni barabara ya mzunguko wa Dar es Salaam, Outer Ring Road kuanzia Bunju, Kibamba, Pugu, Kajiungeni, Mzinga, Tuangoma, Kigamboni kilomita 61. Middle Ring Road kuanzia Mbezi, Mbezi Mwisho, Kifuru, Banana, Kipala, Kigamboni kilomita 49. Daraja la pili la Kigamboni pale ambako kivuko kinapita, tumeshapata wawekezaji tunajadiliana nao, wanaweza kujenga daraja kwa utaratibu ambayo meli kubwa ya aina yoyote inaweza ikapita chini, lakini bado kukawa kuna mawasiliano ya daraja, ambapo maandalizi ya kufanya upembuzi yakinifu ya awali yanaendelea, na barabara ya Himo Moshi Arusha Tengeru kilomita 78. Wizara inawakaribisha wawekezaji wenye nia kushiriki katika utekelezaji wa miradi hii na mingine itakayoibuliwa kwa ajili ya kutekelezwa kwa njia ya ubia. Wizara imepanga kufanya mkutano mkubwa wa wawekezaji kwa lengo la kutangaza barabara hizi package na kujadiliana kuhusu namna bora ya kutekeleza miradi hii kwa utaratibu wa PPP.
Mkutano huo umepangwa kufanyika mwezi Julai. Waheshimiwa wabunge, tutawakaribisha ili tuweze kushiriki katika mkutano huu wa kupromote PPP conference. Katika kukabiliana na changamoto za kuharibika kwa barabara kabla ya muda wake, wizara imepanga kuanza kutumia mitambo maalum ya kupima ubora wa barabara, yani road scanners. Matumizi ya teknolojia hii yatatuwezesha kupima ubora wa barabara kama x-ray inavyopima mwili wa binadamu. Wizara imeamua kutumia teknolojia hii ya kisasa ili kuondoa kabisa matumizi ya vifaa visivyostahili katika upimaji wa ubora wa barabara vinavyotumika kwa sasa. Hivyo sururu sasa basi. Matumizi ya mitambo hii yatadhibiti makandarasi wasio waaminifu wanaocheza na viwango vya ubora wa barabara wanazojenga. Mitambo iliyonunuliwa ina thamani ya shilingi bilioni 5.1, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi, na nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, juzi ulitufungulia maonyesho na waheshimiwa wabunge ni washukuru mmeshiriki. Mitambo hii na magari haya ya kisasa yanaenda kutusaidia kuwadhibiti makandarasi ambao walikuwa wanachakachua, na sasa muda wa makandarasi hao umekwisha, wakiendelea kutempa na ubora wa barabara, jela inawasubiri. Maombi ya fedha za Wizara ya Ujenzi katika mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, fedha ninazoziomba pamoja na masuala mengine zitatumika kutekeleza kazi kama ifuatavyo. Kwanza, tunaomba fedha hizi kukamilisha miradi ya barabara 12 ambayo utekelezaji wake umefikia 70% au zaidi kama ilivyoonyeshwa katika aya ya 17 ya kitabu cha hotuba yangu. Waheshimiwa wabunge, tunaomba mtuwezeshe ili hata mwakani wakati tunaenda kule barabara hizi kwa vile ziko juu ya 70% ziwe zimekamilika. Kuendelea na miradi ya ujenzi wa barabara na madaraja 62 ambayo utekelezaji wake uko chini ya 70%, lakini kazi inaendelea. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mkituwezesha, ina maana tunaenda kuongeza spidi ili barabara hizi na zenyewe.